Na lebo yake kwa muda wa miaka 10. La kwanza sisi kabisa, na mimi nikiwa kiongozi wa hilo, Msumi na wengine wenzangu wote wakishirikiana kwa hilo, tunasema Yanga ni klabu kubwa sana. Yanga ina history kubwa sana, haiwezi ikakodishwa sawa na kukodisha masufuria ya kwenda shughuli.
Kuhusu deni la bilioni 11 linalodaiwa klabu ya Yanga na mwenyekiti wa klabu hiyo Yusuf Manji, Akilimali anasema
Na toka tumemchagua sidhani kama tumekwisha fikia miezi 8 au 9. Limekuja lipuka deni la bilioni 11 na laki sita. Na laki sita, si milioni, na laki sita, kitu kama hivyo. Bilioni, sio milioni, bilioni 11.
Sasa unajua mwingine ni nani?
Kitu ambacho kimetushtusha sana wana Yanga.
Wazee wa baraza la Yanga.
aliyekuwa mwenyekiti wa kamati ya matawi ya Yanga mkoa wa Dar es Salaam Mohamed Msumi anaiomba serikali kuufuta mkutano wa Yanga ulioitishwa na uongozi wa timu hiyo utakaofanyika siku ya Jumapili ya Oktoba 23 jijini Dar es Salaam, kwani unavunja katiba ya timu hiyo.
Tunaiomba serikali ni sikivu kwanza kuondoa kiwingu hiki na mpango huu uliopangwa. Huu mkutano si mkutano kwa matakwa ya katiba.
Kwa upande wake, aliyekuwa mwanasheria wa Yanga Frank Chacha anasema ukodishaji wa Yanga uliofanywa na baraza la udhamini wa klabu hiyo ni kinyume cha katiba ya Yanga.
Ubatili wa mkataba wa kukodishwa ukizingatia bodi ya wadhamini ilikuwa haina mamlaka ya kusaini mkataba. Majukumu ya bodi ya wadhamini yametajwa kwenye ibara ya 61 katiba ya Yanga. Hakuna jukumu hata moja linalompa mamlaka mdhamini au wa bodi kusaini kwa niaba ya Yanga.
Baraza.